Jua vipi sasa psychopath au narcissist ambaye ni kundi B ambao ni dangerous? Jambo la kwanza unatakiwa uangalie, mara nyingi huwaga wana fake emotion. Wanawake mara nyingi ndio mnazama kwenye ama kuingia kwenye mahusiano na wanaume wenye mabalaa kama haya, kwa sababu mna tabia ya kutaka kuwa kama wanaume wanawake, ndio maana mnazama. Lakini ukiwa kama wewe mwanamke, Mungu amekujalia una ile hali ya kusense. Kwa hiyo unapokuwa na mwanaume yote unataka kuanza naye mahusiano, mnaanza labda mmeenda kukutana, kipindi mnakutana naye unajisikia furaha, yani unatamani muendelee kuwepo, lakini atakapoondoka tu, yani kuna collapse moja kubwa sana, yani unajisikia kama takataka, yani ujisikii tena fresh. Uko kwenye mahusiano na psychopath, kimbia. Namba mbili, uwaga na kawaida kwamba wana mimic emotion, wanaigiza hisia, maana hawajui hizi hisia zinakuwa vipi. Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano, unataka kuingia kwenye mahusiano ya mtoto wa kike, angalia sana mwanaume ambaye anaigiza hisia, yani ili kwa mfano labda umkamate pia psychopath, njia rahisi ni kwamba ukiwa labda unaenda kukutana naye kwa mara ya kwanza, usiwe mtu wa kuonyesha sana hisia, yani kitu kidogo kinakuchekesha au kuongea jambo ukaonyesha kwamba yani ile reaction yako mwenzako ndo anakusoma, alafu anakutengenezea formula. Ndio maana unasikia watu wengi wanasema kuna love bombing, watu wanapigwa love bombing na ma psychopath mara nyingi. Hata sociopath anaweza kukufanyia hivyo kwa sababu unamuonyesha hisia fulani, huwaga anaangalia kitu gani unakipenda. Lakini ukikaa ukawa neutral, yani kwa mfano anaposimulia hadithi fulani ambayo unaona hii hadithi iko weird, yani kitu ambacho hakitakiwi. Kwa mfano psychopath anaweza akacheka msibani, umeona, yani anafanya vitu juu chini, yani story ya kuhuzunisha. Kwa mfano kama ajali imetokea nini, yeye anaweza akacheka sehemu ambayo inatakiwa hii mtu alie na nini, lakini sasa yeye huwaga anaangalia emotions zake, anaweza akakuhadisia kakituko kidogo tu. Kwa mfano labda kama ajali fulani imetokea nini ni bwana, kuna mtu alipasuka mguu bwana nini, anaanza kucheka. Sasa wewe ndo utakayemuelekeza udhaifu wako kwa wapi, kwamba wewe hiyo inachekesha, mbona inaumiza, ukaanza kuonyesha pain. Psychopath anakopia, kumbe pain kwa hata kuigizia. Atakapoongea jambo ambalo wewe kwako linakuchekesha, yeye bila kujua, au ni kitu ambacho ni weird, kitu ambacho sio cha kawaida, wewe ukacheka, mwanangu, hiyo kitu cha kuchekesha. Psychopath ndo anajifunza kwamba kumbe hiki sipasi kuongea, sipasi kuongea kwa huyu mtu, yani anakuleni. Sasa wewe dawa ni kwenda upo neutral. Anapoongea jambo, kwa mfano kama kimbwanga ambacho wewe unakiona kabisa hiki mbona haipaswi iwe hivi, yani usionyeshe emotion, jikaze, mwache. Ndio hapo utaanza kumgundua, utaanza kugundua na tabia nyingi sana ambazo sio za kawaida. Atakuelezea vitu vingi, yani matukio aliyofanya. Muona watoto kama wadogo psychopath wanakuwa na matukio, matukio ya kutisha, kafanya sijui kapita makaburini kanini, yani sehemu ambazo wewe nywele zitakusisimuka mwenzio, wala kama ni gari sehemu nyingine ya kumkamata dereva. Psychopath mwenzako kama gari ina spidi 290, hiyo 290 mwenzako kuifikisha hata hawazi. Yani kwa mfano mnakuwa na safari ndefu, labda unasema wewe mtu wa kawaida utasema ngoja, hii safari ni ndefu, ngoja nidamke mapema nianze safari mapema, niendeshe kwa usalama. Mwenzako psychopath hawazi, kwa sababu hana ile kwamba nikiua watu wengine itakuwaje, anajiangalia yeye. Kwa hiyo speed atatembea nayo na hapa ni kwenye gari, speed atatembea nayo ni 180 200, yani wana hiyo kawaida.